Dakika zilikuwa dakika 90 za jasho na damu, lakini ndivyo hivyo tena zimeisha kwa mnyama kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, goli ambalo limeipa alama tatu na kufanya mambo sasa yaendelee kuwa mazuri kwa upande wao. Zile mbilinge mbilinge za kusaka taji bado bwana, kama uliwakatia Simba tamaa, tunakupa hii, bado mnyama anataka taji la msimu huu. Niko naye hapa Godlisten Muro, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kwa nini utaseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo tena, ipo kwa ajili yako kwa shilingi 21,500 tu. Fika kiwandani tukupatie bati original yenye warranty ya miaka 10. Godlisten Muro, uko vizuri?
Cisco, niko sawa.
Bwana, mnyama ameng'ara kweli kweli leo.
Mnyama kwa namna ambavyo alicheza mechi yao dhidi ya Berkane, binafsi nilikuwa natega sikio langu na macho yangu kuona je, intensity ile ambayo ilitumika Zanzibar, kasi na nguvu, inaweza ikatumika tena the same kwa kiwango kile kile.
Yes. Ndio. Sawa. Ndio.
Amefanikiwa kutumia walau kiwango cha nishati ambacho alitumia pale Zanzibar, bila kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vingeonekana labda vinawapa udhaifu.
Ndio. Okay.
Lakini kwa mechi ambayo ilikuwa nayo leo, saikolojia tu ilikuwa inawataka wawe na kiwango kizuri. Nje ya hapo walikuwa wanaumia.
Okay.
Singida Black Stars material, kwa maana ya rasilimali watu walioko ndani ya kile kikosi, brother, ukiamua kulitoa tu lile jina la Singida Black Stars, ama msimu uliopita ilivyokuwa Ihefu kabla haijabadilishwa jina kuwa Singida Black Stars, ukasema uipe jina la Atletico Petroleos de Luanda Angola, ASEC Mimosas Ivory Coast, Al Hilal Omdurman Sudan, ama ukasema niipe jina la labda niseme utumie jina lolote la timu bora tu nyakati za hivi karibuni, hata AS Vita Club.
Yes. Sawa. Ndio. Sawa. Yeah.
Kwa wale wachezaji ukitia jina lile, sio mechi ya kawaida, tayari ni mechi ya Champions League au ni mechi ya kombe la shirikisho.
Very sure. Ndio.
Kwa hiyo kwa daraja lile usitegemee kukutana na mechi nyepesi, na haikuwa nyepesi.
Ni kweli. Sawa. Ndio.
Naam.
Bwana, kwa daraja lile la Singida usitarajie na wala kutegemea kwamba utakutana na mechi mchekea, mechi nyepesi, ni mechi mayai. Hapana, utakutana na mechi yenye kiwango cha kombe la Afrika barani Afrika.
Yeah.
Unanipata vizuri? Sawa, Godlisten Muro, miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya tuwe hapa, mbali na ushindi wa klabu ya wekundu na Msimbazi Simba, moja kwa moja tuanze kutazama matukio ambayo yameleta utata kweli kweli na watu wanajiuliza kunani bana, mambo yamekaa hivyo shagara bagara.
Yeah. Yeah.
Nataka tusikie kutoka kwako, mwamuzi alikuwa sahihi kwa namna gani kwenye haya matukio ambayo nitakuletea nyakati hizi. Kwa kuanza moja kwa moja tutazame matukio mawili ya penalty ambayo wengi husema hivyo. Haya amefanyiwa Jonathan Sowah, dakika ilikuwa ya 30 na kitu kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili alifanyiwa na mabeki wawili tofauti.
Cha kwanza, cha pili pia.
Kipindi cha kwanza alikuwa ni Chamu, kipindi cha pili alikuwa ni Shefondo Malone.
Kabarabwe. Na
Kwako walistahili Singida Black Stars matukio yote ya Sowah kuwa mikwaju ya penalty, ama kuna lililostahili na lisilostahili, ama yote hayakustahili kuwa penalty? Kazi kwako Muro.
ya, nafikiri leo kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yanamrudisha Hery Sasii, mwamuzi wa mchezo huu, kwenye meza ya mjadala.
Yes. Ndio. Okay.
Aliingia kwenye mjadala kama ambavyo msimu huu kumekuwa kuna mijadala mikubwa sana ya marefa. Nafikiri la tatu ambalo tutakuja kulizungumza japo kwa ufupi itakuwa lile la mwisho mwisho lile la Elvis Rupia.
Yeah. Lalo pia. Okay.
Lakini kwa Jonathan Sowah, striker huyu kutoka Ghana, tukio la kwanza, kipindi cha kwanza umezungumza vema, Simba wakiwa wanashambulia kusini, wao wanashambuliwa lango la kaskazini mwa uwanja.
Yes.
Sowah alifanikiwa kuwavuka mabeki wa Simba wote baada ya through ball nzuri na akafanikiwa kuingia ndani ya box.
Okay.
Tunaamini chochote ambacho utamfanyia bila kucheza mpira zaidi ya kumharasi na kuusumbua mwili wake kupoteza direction, unakuwa umemfanyia madhambi.
Yeah. Ndio. Okay.
Na kama ni madhambi hayo nje ya boksi yanastahili kuwa ni foul. Kama si nje ya boksi ni ndani ya boksi, Maana yake inastahili kuwa ni penalty. Je, tunaangalia tukio hili, Karaboue Chamou dhidi ya Jonathan Sowah, kulikuwa kuna chembe chembe zozote za kuonekana amemzuia Karaboue Chamou, amemzuia Sowah kuelekea na uelekeo wake wa kwenda kufunga bao ama kutengeneza nafasi ya bao?
Okay. Okay.
Jibu ni ndio. Karaboue Chamou alifanya madhambi ambayo ingekuwa nje ya boksi, probably mwamuzi angetenga mkwaju wa free kick na ingewezekana ikaambatana na kadi.
Sawa. Faulo. Yes. Okay.
Sasa unajiuliza, wakati Karaboue Chamou anakwenda kumfanyia madhambi Jonathan Sowah kabla ya golikipa Musa Pampa Kamara, nani alikuwa wa mwisho kwa Simba Sports?
Yeah. Ndio.
Je, walikuwa wanakimbia kwenye laini moja Karaboue Chamou na Che Fondoh, ama Karaboue alikuwa mbele zaidi ya Che Fondoh Malone?
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia contact ilikuwepo, na bahati nzuri ni kwamba video zilizotoka kwenye miliki wa haki za televisheni Azam TV zinakuonyesha amefanya madhambi mara mbili.
Yes. Yeah. Okay.
Kwanza alikuwa kama anapishana naye, kamgusa kwenye ubavu, kwa maana eneo la kutokea kiunoni kwenda chini, lakini bado pia kuna mkono ulionekana anamvuta kwenye eneo la bega.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo specifically kwa msaada wa televisheni na marudio yale, na hata bila marudio, mimi uzuri nilikuwa kwenye uwanja wa KMC, lakini baadaye nikatoka nikaingia kwenye gari ya matangazo ya Azam kama mfanyakazi wa Azam kuweza kujithibitishia kwa video.
Yes.
Uwanjani niliprove ni penalty, nikasema ngoja nikatazame ndani kule panapopikwa kwenye ile clean feed, yani ile feed kwa maana kile kinacholishwa kutoka uwanjani straight kabla hakijaenda kwenye TV, inaonekana ilikuwa ni clear penalty.
Yeah. Sawa. Sawa.
Na inawezekana kama mwamuzi angekwenda mbali zaidi wakati anatoa penalty, angeweza akatoa na red card kuashiria kwamba alikuwa ni mtu wa mwisho, lakini alikuwa anaenda kufanya denying an obvious goal scoring opportunity, kwa maana kumzuia kwenda kuwa na fursa ya wazi.
Angetoa na kadi. Okay. Okay.
Tukisema obvious na tukisema kuna opportunity kwa maana ni fursa tu, lakini kuna obvious opportunity kwa maana ya fursa ya wazi ya kwenda kufunga bao.
Ndio.
Kwa kuna mwamuzi mwingine angeweza akatoa penalty na yellow card, mwingine angeweza akatoa penalty na red card, mwingine angeweza akaamua tu kutoa penalty kama adhabu namba moja.
Okay.
Basi kila mwamuzi waga anakuwa na utashi wake wa kupima pia distance ya mchezaji wa mwisho kabla ya golikipa na madhambi aliyoyafanya na wachezaji wenzake wa nyuma walikuwa kina nani.
Sawa.
Ikitokea mimi na Cisco ni defenders wa Simba, tumemfanyia madhambi Chamou na tuko katika line moja, haihesabiki kama mimi nilikuwa mtu wa mwisho.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya je, ilipaswa kuwa penalty? The answer is yes, ndiyo ilipaswa kuwa penalty.
Yes. Okay.
Now,
Che Fondoh Malone.
Che Fondoh Malone inakuja kwenye incidence namba 2 ambayo ilikuja kwenye kipindi cha pili.
Yeah.
Hapa sasa Simba wamehamia kwenye goli la kusini na Singida Black Stars wako goli la kaskazini.
Yeah. Okay.
Move nyingine ambayo ilikuwa kidogo ifanane na move ya kwanza, kwa sababu ile ya kwanza walau Sowah ana receive through ball, mpira wa pasi ya mpenyezo, alidribble mwenyewe akiwa free kabisa paka ndani ya box.
Ya Chamou Karaboue.
Chamou ndo ana intercept njia yake. Lakini hii wakati Sowah ana control mpira kwa Karaboue Chamou, Chamou anadondoka, Sowah anaendelea kuwa na faida ya kuendelea kuumiliki mpira.
Okay.
Anaingia ndani ya boxi Che Fondoh Malone. Ingekuwa anaenda kumchallenge uso kwa uso ama ubavu kwa ubavu, ungesema man, hiyo ni fair challenge, 50-50 challenge. Lakini the same case amekwenda kumdisturb kwa mbele yeye, amini Che Fondoh Malone akiwa nyuma ya Sowah, Sowah akiwa mbele yake, anakwenda anafanya ile harass from behind. Kuna tackle from behind, unambutua mtu kwenye visigino vyake wewe ukiwa nyuma yake, kitu ambacho kilipelekea wachezaji wengi kupata red card miaka ya kuanzia 80 mwishoni 90, baada ya kuwa madhara yalikuwa yanatokea sana kwa mchezaji wa zamani wa Uholanzi, timu ya taifa pamoja na Associazione Calcio Milano, AC Milan.
Okay. Ndio. Yeah.
Huu si mwingine bali ni Marco van Basten, striker wa zamani wa Uholanzi.
Sawa. Yeah.
Wakati huo walikuwa wanaunda Dutch Trinity, utatu wa wachezaji wa Kidachi. Kocha wa zamani wa Barcelona Frank Rijkaard ambaye alichukua UEFA 2006 na kina Gaucho, kina Deco, alikuwepo huyo Marco van Basten, na alikuwepo pia kocha wa zamani wa Chelsea Ruud Gullit, ambaye wote kwa pamoja wakati wakiwa AC Milan Huyu Van Basten alikuwa anapata majeraha mara kwa mara, na by the time ndo alikuwa miongoni mwa wachezaji bora wa dunia katika kumlinda na yale majeraha aliyokuwa anayapata kwenye tackle from behind, wachezaji walikuwa wanaadhibiwa kwa red card.
Sawa.
Sasa this time tunazungumza alichokifanya Che Fondoh Malone sio tackle from behind, hakumgusa kwa nyuma, lakini alimharasi kwa kutumia mikono yake.
Okay.
So probably ukitazama kwa sheria namba 12 foul and misconduct, bado unamuona alimzuia Sowah kwenda pia kutengeneza bao kwa kutumia namna ambayo haikuwa ya kiungwana.
Ndio.
It was not a fair challenge.
Okay.
So hata hiyo namba 2 ilikuwa inastahiki kuwa penalty.
Nao ilikuwa kuwa penalty.
Unaweza ukasema mwamuzi Hery Sasii inawezekana alikwenda nje ya katiba akaisigina ya kitu ambacho kinaonekana, angeamua kuishi ndani ya sheria zake, huenda Singida Black Stars wangefaidika na penalty nyingine ya pili.
Ndio. Wangepata mikwaju miwili ya penalty. Huenda wangekosa ama wangepata, ilikuwa ni jukumu lao, lakini kilichostahili kwenye dakika 90 ni kupewa kile ambacho walikitafuta, kwa sababu penalty pia ni sehemu ya mchezo. Maswali mengi mimi ambayo najiuliza, na wewe pia unaweza kujiuliza, kama zikustahili kuwa penalty, tukio la kwanza, kwa nini mwamuzi asingetoa hata kadi kwa Sowah, kwa sababu amemuadaa? Lakini pia kama kwanza ilikuwa da ukaridhika, kwa nini tukio la pili basi usiguswe ukamwonyesha kadi pia? Kwa nini amekuwa da? Kwa sababu matukio mawili yeye ndo anakuwa da, kwa nini usimpe kadi? Sasa hapo ni mimi tu Sisco ambaye najiuliza, na wewe pia unaweza kutengeneza vijiswali vyako kulingana na hiki ambacho tunakizungumza hapa, uka drop comment yako hapo chini ukatuambie wewe, je, unajiuliza nini? Tutazame pia tukio lingine ambalo litafsiriwa kama penalty, alafu tuende kwenye matukio tofauti kabisa ama nje ya penalty. Mwamba Elvis Rupia, mwisho kabisa wa mchezo na yeye ilionekana kuna tukio la kuwekwa chini hivi.
Baranga, na tukio ambalo ndo lilipelekea vurugu kubwa sana ambayo ilipelekea Jonathan Sowah kufanya matukio yasiyo ya kiungwana.
Yes. Yeah.
Nafikiri inawezekana mwamuzi kumpa yellow card ikawa haitoshi.
Yeah.
Sowah inawezekana kamati ya masaa 72 ikaenda kumhukumu.
Wanaweza pia wakaketi naye.
Yes, kwa sababu baada ya lile tukio la Rupia na kwenda kumvaa golikipa Papa Kamara, mwamuzi kupuliza filimbi na kumpa yellow card na ule ugomvi, alikwenda akachomoa kibendera kama kutaka kuwatupia mashabiki.
Yes. Ndio.
Of course walikuwa wanamrushia baadhi ya vitu, lakini pia kuwaonyesha ishara ambazo sio za kiungwana, ambazo hazitafsiriki kama ni ishara.
Yes. Na miongoni mwa ishara mbaya alionyesha kidole cha kati ambacho kionyeshwa kinaleta tafsiri tofauti kabisa kwenye ustaarabu na watu waliostaarabika.
Yes, kwa hiyo lakini nafikiri ndio itatokana sasa na matukio ambayo alikuwa sasa yameshajumuika kwenye akili yake ya kumtoa mchezoni.
Yes. Zile kukosa penalty mbili, yani kunyimwa zile, kama zilienda kucheza pia na akili yake, akaona hapana, sitendewi haki, akawa anamchukia kila mtu.
Sasa kwenye football tunafundishwa kitu kinachoitwa mindset.
Okay.
Brain yako inatengeneza vitu gani? Lakini kwenye mindset vimeganyika vitu vingi vingi. Kuna kitu kinaitwa mental toughness.
Okay.
Lazima uwe na akili yenye ukomavu kwenye matukio ya kukutoa mchezoni.
Sawa Muro.
Unaweza mzee ukakutukaniwa mpaka ukoo mzima. Hata hapa si tunatukana sana.
Ah, sana.
Comments zinakuja.
Mimi nimeyazoea hayo.
Bibi zetu si wameyaoga sana, mama zetu na baba zetu, sio?
Ah, la, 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 la. Ai, ye, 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 ye. Kawaida Muro.
Kuna mtu elimu yake hapa hata ya darasa la 7 hana.
Yeah.
Sawa, ajui wewe umesota vipi. Ila anakuja tu anaandika kwa sababu ana bando, ana simu, ana buttons, vidole vinafanya vizuri.
Yeah. Yeah, unaoga matusi, alafu kesho huyo anakusifia.
Lakini lazima tuje tuzungumze.
Yeah, kesho anakuja anakusifia.
Na ukikutana naye njiani anaomba picha.
Yeah.
Tena anaweza kuwa na mke wake na watoto wake. Sasa tupige na familia yangu.
Ah, tali Muro.
Alafu unamwambia fresh.
Yeah.
Anyways, nafikiri tukio la Elvis Baranga Rupia, inawezekana matukio ya Sowah yalikuwa yanashawishi zaidi kuliko la Elvis Baranga. La Elvis Baranga limetokea ghafla katika namna ambayo unaona wote walikuwa wanajaribu kuwa na fursa ya kucheza mpira.
Ni kweli. Yes.
Lakini ni kweli Abdurazaki Mohamed Hamza anaonekana amemgusa kwenye eneo la kifua akiwa nyuma ya Elvis Rupia, kama vile kumpunguza spidi, lakini Rupia anaonekana ameitafuta kwa nguvu mno.
Ndio. Yeah. Sawa. Okay.
Yaani ni alikuwa bado ana fursa ya kucheza mpira na kuuwai, lakini ni kama alikuwa tayari anaona hii fursa ni muhimu zaidi kwangu mimi kuattempt kama mwamuzi anaweza akaja upande wangu wa mawazo.
Okay. Akanipa penalty.
Lakini inawezekana waamuzi wengi, sio Hery Sasii tu ambaye anaonekana leo alikuwa amepotezwa na matukio mengi, Lakini waamuzi wengi ni ngumu sana kukupa katika eneo lile. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Elvis Rupia si tu kwamba ni slight, yani hakuna cha kwamba ni slight.
Okay. Haikustahili.
Binafsi naiona ilikuwa ni challenge ya kawaida, tofauti na ilivyokuwa kwa Soa pamoja na, I mean, za Soa mbili.
Okay. Yani za Soa, Soa na Soa mwenyewe.
Soa na Soa mwenyewe. Kwangu mimi zilikuwa ni clear penalty kuliko hii challenge ya pili ambayo ilikuwa inaonekana hakuna mguso wa kukushawishi kwa kiwango hicho.
Penalty. Okay. Sawa. Godlisten Muro, tutazame pia tukio ambalo lilijitokeza kipindi cha kwanza. Bwana mdogo huyu Nation ni miongoni mwa Watanzania pekee ambaye leo ndo alipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Singida Black Stars, kikosi ambacho kimetawaliwa na wageni wenye uwezo mkubwa mno.
Mtanzania peke yake
Katikati yake kijana akaingia.
daraja la Afrika. Na hapo Cisco, kabla hujakwenda mbali kujua tukio lake ni lipi, yani unazungumza second half.
Yes. Yeah.
Mtanzania mwingine unajua aliingia Kennedy Juma, wakaenda kufanya back three ya yeye, Frankie Asinki pamoja na Anthony Tabitra, sio?
Kennedy Juma. Yeah. Pamoja Anton Trabitra. Yes.
Lakini sasa angalia zile materials zilizokuwa zinamzunguka huyo Kevin Nashon. Unagusa Morris Chuku Nigeria, unagusa Anthony Tabitra Ivory Coast, Ande Cyril Kofi kulia Ivory Coast, kushoto Ibrahim Imoro Ghana, unasogea juu hapo kwa kina Damaro, zungumza kina Josephat Athabada Ivory Coast, so hiyo Ghana.
Yeah. Ivory Coast, yeah. Yeah.
Ukigeuka Serge Pokumwa nao kabisa huyo mzee wa tetesi Ivory Coast, sio?
Yes. Yeah, nimempiga sana huyo.
Maruf Shakei Togo hiyo.
Yeah.
So ukigusa kundi hilo unamzungumza Kevin Nashon ambaye inawezekana mwalimu Ouma David aliona kwenye kulainisha eneo la chini kwenye kiungo, timu inapokuwa ishakaba itoke sasa, alikuwa anamhitaji wepesi wa Kevin Nashon.
Yes. Na mwalimu pia alizungumza baada ya mchezo kuisha, alisema Kevin Nashon kwake ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli na anaiweza kazi ya kuzuia hasa, na amesema na ndio maana aliamua kumuingiza ili Simba wakose ile mianya ya kupita baada ya mchezo huo kutamatika.
Na unajua leo amekutana na mwanaye ambao alikuwa pacha wake pale Geita, Yusuf Kagoma.
Lakini yeah. Yes, Yusuf Kagoma.
Ile Geita yao dume, kiungo chini ilikuwa Kagoma hapa, Kevin Nashon hapa.
Kagoma mbele yake anacheza Kevin Nashon.
Hatari. Sasa leo alikuwa opposite to, yeah.
Leo amekutana kwenye timu tofauti tofauti. Sasa story kwa hapa Godlisten Muro, kipindi cha kwanza kabla ya kipindi cha pili ambacho Nashon akurejea tena kwa sababu mwalimu aliona akiendelea huenda akapewa kadi nyekundu.
Naam. Yeah.
Baadhi ya wadau walihisi kama Kevin Nashon kile kile kipindi cha kwanza alifanya kazi nyingine ambazo hazikuwa za kiungwana na alistahili red card kipindi kile kile cha kwanza. Mtazamo wako miongoni mwa matukio ambayo yalijitokeza wakati amepata kadi ya njano, kuna namna pia kama vile alikuwa anastahili nyekundu kwenye baadhi ya matukio.
Ya Kevin Nashon kuna nyakati alilazimishwa kupelekwa kwenye maeneo hayo.
Okay.
Mutale, Mpanzu, Jean Charles Ahoua na wakati mwingine Mukwala.
Yeah.
Hawa watu wanne wamemfikirisha sana Kevin Nashon leo kwa sababu ya rotational movement.
Yes. Ndiyo Muro. Okay.
Mjonge wao ndani ya mzunguko ndani ya timu ulikuwa ni wa hatari.
Sawa.
Akikaba huku pasi imepigwa kule, akikimbia inabidi amechelewa tukio afanye foul.
Ndiyo.
Alionywa mara mbili kwa mdomo kabla ya kupata yellow ya kwanza, unakumbuka vema.
Sawa.
Baada ya kupata yellow ya kwanza, unakumbuka vema, alikwenda akaonywa tena.
Okay.
Mwamuzi akamwambia tukio lingine hili.
Ile lingine ile umelifanya bwana mdogo.
Baadaye akaonywa tena mara ya pili.
Mara ya pili ndiyo.
Yaani hapo tayari ana yellow.
Yes.
Inaonekana kama Ouma alikuwa anatamani kweli muda uende, amuite sabu mapema, amweke Damaro haraka kwenda kupunguza ile damage ambayo inaweza ikatokea.
Yeah. Yes.
Lakini tukio ambalo alikuja kulifanya katikati ya kiwanja, kama unakumbuka vizuri, ndio tukio ambalo liliwafikirisha watu.
Yeah. Okay.
Baadaye ikaonekana mwamuzi kaamua fair, labda anafikia fikia.
Balance. Ameogopa pia kwa sababu kuna nyakati naye pia aliteleza kwenye ile penalty, lakini pia ameteleza kwenye matukio kadha wa kadha, ikiwemo hata lile goli wakati linafungwa kuna faulu pia ilianza kufanyika, lakini aliacha watu kwenda wakafunga.
You understand? Yes.
Lakini pia kikubwa aliogopa yale masimango baada ya mechi, japokuwa kwa sasa kuna masimango ya ile mikwaju ya penalty, lakini watu wanasimanga sana, mnyama hawezi kutoboa bila kadi nyekundu. Huenda pia nayo ile ilimtisha mwamuzi.
Nafikiri mimi sidhani kama waamuzi huwa wanafanya kwa ajili ya kuogopa masimango.
Yes.
Mimi nachoamini kama mwamuzi anachagua afanye anachojisikia, mwamuzi hata anaweza kukutoa na red card hata tatu bro.
Yeah. Okay.
Yaani akiamua na waminya au nasimamia sheria.
Si kama ndugu yetu, si kama juzi ile mechi ilikuwa na kadi tatu za nyekundu.
Sio kama unanielewa vizuri.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa Kagoma, tukio lingine ambalo lilikuwa limpelekee kuwa na yellow cards, nafikiri ni ile la Mpanzu nje ya box, si ndio?
Yeah.
Ambao Simba walipata foul. Pale ndipo ambapo alifanya foul katika eneo lenye madhara, lakini alidinai mchezaji kwenda kutengeneza moment nzuri ya kufunga bao ama kutengeneza nafasi.
Sawa.
Kwa hiyo moja kati ya wachezaji ambao wamesalimika kuwepo kwenye mchezo ama kumaliza mchezo vizuri, inawezekana ni mmojawapo kati ya defenders wawili wa Simba hawa waliofanya foul kwa Sowah, kwa maana Karaboue na Shefondo.
Yeah. Okay. Sawa. Pamoja na Shefondo Malone.
Lakini kwa upande wa Singida Black Stars inawezekana ni wawili pia, ni huyu Kevin Nashon na Jonathan Sowah.
Sawa.
Tena Sowah zile vurugu
Za dakika za mwisho kabisa za mchezo.
za dakika za jioni.
Yeah.
Otherwise hawa wachezaji wanne hawa, Karaboue Chamou, Shefondo Malone, Sowah, Nashon, ingewezekana kukawa kuna mmoja ananukia nukia kwenye kitabu chekundu, au sio?
Nation. Okay.
Kwa sababu mechi imeisha Cisco, fouls zimefanyika 34 kwenye mchezo mmoja.
Yes. Moja.
Unaongelea ukichukua dakika 90 gawanya kwa 34, embu punguza 4 weka 30, ni wastani wa faulu 3, si ndio?
Okay. Yeah.
Kwa maana 90 gawanya kwa 30 unapata 3, eh? Sasa kwa kila baada ya dakika 3 kulikuwa kuna faulu moja, sio?
Yes. Ndio. Yes.
Mechi ndio ilivyokuwa. Kila baada ya dakika 3 kuna faulu ngapi? Moja, si ndio?
Yes.
Maana faulu 34 ni 18 wamezifanya Simba, 16 wamezifanya Singida Black Stars.
Singida Black Stars.
Hizo ni fouls tu tunazungumza.
Sawa Muro.
Lakini katika fouls 34, 18 za Simba, 16 za Black Stars. Bado Black Stars wenye faulu chache 16 walikuwa na yellow card 3. Na Simba Sports yenye faulu nyingi 14 walikuwa na yellow card hiyo.
Moja.
You understand?
Yes, nakuelewa.
Hapo endelea kuchambua mwenyewe.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Mimi pamoja naye Godlisten Muro. Ni matukio tata ambayo yalijitokeza. Godlisten Muro amekiri pia wazi ya kwamba matukio mawili yaliyofanyiwa Jonathan Sowah, mwamba huyu kweli kweli, yalistahili pia kuwa mikwaju ya penalty, jambo ambalo limewacha watu midomo wazi. Kwa nini? Na jambo ambalo naye mwenye pia lilimtoa mchezoni dakika za mwisho hadi kwenda kugombana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walijitokeza kwenye uwanja huo wa KMC ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam kushuhudia dakika 90 zenye uzito kweli kweli na ugumu na timu yao kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0. Mimi naitwa Cisco. Godlisten Muro amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera yuko Pako, lakini nikwambie tuendelea kuwa nasi kwa sababu sisi tunakupa kilicho bora, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.